Wasindikizaji wanashinda goli chache chache, kama unavyoona Toto la Mudi jana limecheza na wale nani B12 wale sijui B19 sijui wana jina kubwa B19 na kata waitwe B2 tu. Angalia jana kashinda vigoli viwili vya chupili chupili kule. Angalia lile goli la kwanza lile mapema, hata nyama robo yenyewe haiwezi kufungwa namna ile. Nikaona polisi yake polisi jamii yake sungusungu huyo anabugizwa nyingi. Kama unavyoona kala G7 kwao tumempeleka Ushirombo hata akacheza na kochezaga. Yanga ni hatari. Hapa tumefunga magoli ya kuelekea mechi zote mbili, maana kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kwamba tuna chuma zetu saba zilizosimama, kwamba katika kuelekea michezo yote miwili kwamba tutakuwa Jumatano tuna goli, tuna mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, Jumapili tunakuwa na mchezo dhidi ya wale nani wale wafunga madirisha Azam FC, huku tunabembea na goli zetu saba aka G7. Kwa hiyo mpaka sasa hivi maji na mafuta yashajitenga. Waambieni watoto wa Mudi kwamba bwana mtoto Yanga akiwa bingwa mtoto mnalalamika kwa sababu ameshajitenganisha mpaka sasa hivi kwamba bingwa wa nchi anashinda goli nyingi, msindikizaji anashinda goli chache. Angalia jana kapiga kona ngapi? Kona 29. Yaani wachezaji waliokuwepo ndani na goli na kona zilizokuwepo, yani ni wachache wachezaji kuliko hizo kona ngapi walizopiga. Kona nagawana wachezaji wa ndani mpaka benchi la ufundi wote na kona ziishi. Kwa hiyo toto la Mudi ndio pila lake lilo chupili chupili ile. Ila mtoto wa Mudi mwambieni kwa sababu 16 bora nimemkosa, anakwenda na Dodoma Jiji wale ambao alishona nao kijola. Sasa waambieni bodi ya ligi walobolonga juzi kwenye zile kamati zao zile. Waambieni namtaka robo finali mtoto wa Mudi kwenye nane bora. Na
Kabla hatujafika huko sasa, Depu bwana.
La, ni mwamba kweli kweli kaka. Na ndio maana nimekwambia bingwa wa nchi lazima ajitenge na wasindikizaji. Ukisikia dume kidume kweli kweli kinaitwa kidume wandima. Ukisikia tumelamba dume baba, kile kinaitwa kidume wandima kaka. Anapiga pila mpaka linamwagika. Nikiwa kama Rezo Tanzania. Eh bwana, mpaka sasa hivi Depu ana chuma zake kwenye FA kwanza. Mechi moja chuma tatu. Si unaelewana sijui. Yani ana sasa hivi yani kwanza kujana kulikuwa kuna mchezo leo. Yani ukisikia Depu ni habari ya mjini. Mechi moja chuma tatu na magoli yote ya Winome ya Uyangasule, magoli yote yanapatikana Old Trafford kule kwa kina Fernandes. Kwa unaona jinsi gani kwamba kaondoka na mpira wa Golden Nif tangia michuano hii ya CRDB Bank Federation Cup tangia ianze, na ndiye mchezaji gani ashawahi kuondoka na mpira wa Golden Nif? Hakuna, ni Depu peke yake. Alafu ukija kwa Buba ana chuma zake tatu kwenye FA, ukija kwa Mr. Okello mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu kuna chuma moja, huku kwenye FA na chuma moja. Yaani ukisikia kwamba tumeramba dume kwenye sajili ya dirisha dogo, tumeramba dume kweli kweli. Hebu angalia Depu leo kaondoka na naambieni kwa watoto wa Modi au sio watoto wa Mdada mfunga madishi, timu zote zinazoshiriki ligi kuu FA, naambieni nani shai kuondoka na mpira wa FA? Nani kashaondoka na mpira wa Golden Nif? Hakuna, ni Depu peke yake. Ukisikia ni mwamba, ni mwamba kweli kweli. Yaani ukisikia tumeramba dume, kile kinaitwa mgosi wa ndima. Unaona bwana, pia limepiga mpaka limemwagika. Polisi jamii mwenyewe anaona hii Yanga ni hatari kaka. Yaani unapoizungumzia Yanga, yani ndo tutakapokuja hivyo hivyo kwamba tunaweza kucheza mpira wa Real Madrid, tunaweza kucheza mpira wa Manchester City, tunakubadilishia mapigo, unaweza kucheza mpira wa Manchester City. Sasa leo tumepiga pira la Manchester wa Real Madrid sasa. Eh bwana, Yanga hii ole wako kutana katika maisha yako, kutana Yanga ambayo haijarogwa kaka. Kaka. Hii Yanga ambayo haijarogwa kaka. Ile ya Zanzibar ile. Mtoto mle alikuwa ametupia ukinyamba mna ushirikina mtupu mle kaka. Na ndio maana mtoto mle anapiga kelele kule. Sasa waambieni watoto wa Mudi wakidai goli, waambieni watoto wa Mudi kwanza iwe pi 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 pi. Wakidai goli ile la nani yule? Yule nani yule? Nani yule? Mwanafunzi, sema mwanafunzi yule ndio aloleta gumzo yote, ndio ameenda kubwaga nani chakula cha nani cha waamuzi. Sasa goli halali wapi? Usiangalie goli. Eh? Sasa ngoja kwanza. Katika maisha yako mimi nakumbuka kule wamesema watoto wa Mudi wamepewa goli lao, ila ukienda kusoma kwenye ubao pale bui bui. Wewe ushawahi kuona duniani kote kinatokea kitu kama hicho? Yaani mtu anapewa goli ila point hapewi, alafu kienda kwenye ubao pale bui bui. Wewe ushawahi kuona wapi hiyo? Wewe ukisikia watoto wa Mudi wamepigwa na kitu kizito, wamepigwa kitu kizito kweli kweli. Kwani kwenye mechi ile tuliochezaga na Mamelodi Sundowns ilikuwaje? Sivyo wakasema goli halali, mwisho wa siku kwenye matokeo ubao bui bui. Ndio mtoto wa Mudi alichofanywa. Sio halali, kwa sababu usiangalie nani mwalimu wakati yake mwanafunzi anakwenda kufunga, angalia wakati ule mpira unapigwa red cross, angalia kibendera kilikuwa juu muda gani. Yaani ukisikia yule kafungiwa hana makosa, yani yule mle umemuonea, yani yule mshika kibendera alikuwa fair play, amesimamia sheria 17 kajiongeza 50 kabisa. Angalia ule mpira kabla hujapigwa, kibendera kilishakuwa juu muda mrefu sana. Kwa hiyo pale kamati ya 72 imepuyanga, ila kwenye swala lile la Dube kule wako sahihi, kwa sababu Kule wako sahihi kwa sababu nakwenda kuzuia move on ya Dube. Yaani pale kama Dube juzi ile kwenye mechi ile tarehe 1, kama angemwacha walikuwa wanakwenda kukandwa mara 7. Mwisho wa siku amemzuia na yeye amekuwa Kapombe mwenye kifilimbi chake mjini. Kwa sababu nakwenda kuzuia move on ya Dube. Why? Kwa ile hukumu ya yule nani, yule mshika kifilimbi yuko sahihi. Ila huko kwa mwamuzi mshika nini? Mshika kibendera yuko sahihi. Angalia hata kwenye hukumu. Angalia nani? Mwalimu mwanafunzi aliyoleta gumzo mjini anafungiwa mechi 3, na wakati Baka alifungiwaga mechi ngapi? Mechi 5 mpaka tulimsahau kwenye ligi kuu Tanzania bara. Msumeno unakata huku na huku. Sasa inakuwaje? Baka afungiwe mechi 5, huyu afungiwe mechi 3. Why? Na huyu ndio alosababisha balaa mjini mpaka sasa hivi, kwani alosababisha waamuzi wafungiwe nani? Huyu mwanafunzi yake mwalimu. Haya, mechi ya Dodoma ilichezwa leo. Ilichezwa huko mwezi uliopita kule. Anakuja kufungiwa, inakuja kutoka hukumu jana. Kwa hiyo tuangalie maamuzi ambao wanaofanya sio sahihi. Bwana hizi kwanza kwenye goli hizi kwanza zitakuwa ni salamu kuelekea mechi ya Jumatano dhidi ya Polisi Tanzania. Eti Polisi Tanzania, nimelimisi kwa sababu nimelibufua goli nyingi. Dhidi ya Tanzania Prisons. Maana Jumatano tuko na Tanzania Prisons kule. Na liwanja lao nasikia lishakula korokoroni kule. Kwa ndio maana nimekuwa mechi 7 yeye kaka kampiga kipepsi pepsi kikoka koka kaka, kwa sababu tunapozungumzia kama ni mwana kafanya makosa, kwa sababu mpira miguu unacheza miguuni, inakuwaje tena na mikono vipepsi pepsi vinachezeka? Wewe umekuwa John Cena tena. Kwa hiyo pale kwenye swala la hukumu mla umepuyanga puyanga. Selemani mwanafunzi, kwanza hukumu imechelewa kutoka, ilitakiwa wale kifungo nywi. Unakijua kifungo nywi wewe? Ilitakiwa wale kifungo nywi. Kifungo nywi ina maana mechi 7 itakuwa sicheze. Wewe mechi 3 juzi tu. Baka alifanyaga kosa dogo tu Mbeya pale kala kamba mechi ngapi? Mechi 5 mpaka tulimsahau. Inakuwaje yule mtu alompiga kipepsi pepsi anafungiwa mechi 3, mbona chache? Yule alitakiwa ale kamba ya nani mechi 7 na milioni 200 itakuwa toe. Sio niliwana sijui. Yaani ukisikia wale kamati ya 72 wamepuyanga kweli kweli. Kwa hiyo sheria zifuate mkondo wake kaka. Mle amepuyanga mle kaka.